Minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alayka ya waliya al-asri waz-zaman, adrikna wa la tuhlikna. Allahumma ajil liwaliyika al-faraj. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu zangu Waislamu, hususan wafuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait alayhimus salam, tukiendelea katika kumtazama Bibi Fatima Az-Zahra alayha salam katika masiku haya ya Ayyami Fatimia, tunaendelea kupata masomo na darsa, ikiwa ni mafunzo kutokana na maisha ya bibi huyu Fatima Az-Zahra alayha salam, ambaye kwamba yeye ndiyo Sayyidatun Nisa'il Alamin. Moja katika mafunzo tunayoyapata, Bibi Fatima Az-Zahra alayha salam alikuwa ni mwingi wa kukithirisha dua katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa ni mwingi wa kuleta dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na miongoni mwa dua ambazo kwamba zimepokelewa zikimhusu na zikitoka moja kwa moja kwa Bibi Fatima Az-Zahra alayha salam ni dua hii ambayo kwamba Bibi Fatima Az-Zahra alayha salam anaanza kwa kusema: Allahumma qanni'ni bima razaqtani wasturni wa'afini abada ma abqaitani. Bibi Fatima Az-Zahra alayha salam anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema: Ee Mwenyezi Mungu, qanni'ni bima razaqtani, nifanye nitosheke, unikinaishe kwa kile ulichoniruzuku. Wasturni wa'afini abadan ma abqaitani, Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unistiri na unipe afya, abadan ma abqaitani, wakati wowote ambao kwamba utaniweka nikiwa hai. Waghfir li warhamni idha tawaffaitani. Bibi Fatima Az-Zahra alayha salam anamuomba Mwenyezi Mungu, Ee Mwenyezi Mungu, nisamehe na unirehemu pindi utakaponifisha, nitakapofariki mimi, Mwenyezi Mungu unisamehe na unipe rehma, unirehemu. Anaendelea Bibi Fatima Az-Zahra alayha salam katika dua yake asema: Allahumma la tu'yini fi talabi ma lam tuqaddir li, Ee Mwenyezi Mungu, usinipatie na wala usinipe katika kile ambacho kwamba ma lam tuqaddir li, kile ambacho kwamba hukunikadiria wewe, usinifanye nikipate kile ambacho kwamba hakija kutoka kwako wewe Mwenyezi Mungu. Wama qaddartahu alayya faj'al muyassaran sahla, na kile ambacho kwamba umekikadiria kwangu, wama qaddartahu alayya, na kile ulichokipanga kwangu ye Mwenyezi Mungu, faj'alhu muyassaran sahla, na ukifanye kwangu mimi kukipata kuwa ni chepesi na chenye haraka kwangu. Bibi Fatima anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usinipe kile ambacho kwamba si chenye kutoka kwako, lakini kile kinachotoka kwako ukifanye faj'alhu muyassaran sahla, ukifanye kuwa ni chepesi kwangu na chenye haraka mie kukipata. Bibi Fatima anaendelea dua, anasema: Allahumma kafi anni walidayya, Mwenyezi Mungu watosheleze wazazi wangu, wapatie riziki wazazi, watosheleze na uwape yale mahitaji wanayoyataka. Wa kulla man lahu ni'matun alayya, na si wazazi tu, Mwenyezi Mungu, na uwatosheleze wale wote ambao kwamba wananisaidia mimi, watu wangu wa karibu ambao kwamba mie ninafaidika nao. Na hapa tunajifunza akiwaombea dua wale watu wake wa karibu pia. Allahumma farrighni lima khalaqtani lahu, Mwenyezi Mungu nipatie fursa, nipe nafasi niweze kulitumikia lile jambo ambalo kwamba mie umeniumba kwalo. Bibi Fatima Az-Zahra akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe fursa ya kulitumikia jambo au lengo la kuumbwa kwake. Wala tashghalni bima takaffalat li, na Mwenyezi Mungu usinifanye nishughulike na lile jambo ambalo kwamba litanipelekea kukuasi wewe. Wala tuadhibni wa ana astaghfiruk, Mwenyezi Mungu usinitie katika adhabu na hali ya kuwa mimi ninakuomba msamaha. Wala tahrimni wa ana as'aluk, na wala usininyimi hali ya kuwa mimi ninakuomba. Bibi Fatima Az-Zahra alayha salam anamwambia Mwenyezi Mungu, usinitie katika adhabu hali ya kuwa mimi nakuomba msamaha, na wala usininyimi kile ninachokuomba hali ya kuwa mimi ninakuomba wewe. Allahumma dhallil nafsi wa'adhim sha'nak, Mwenyezi Mungu naomba ifanye nafsi yangu kuwa ni dhalili kwako. Wa'adhim sha'nik, na ufanye utukufu wako kwangu kuwa ni mkubwa. Fi nafsi, katika nafsi yangu. Wa alhimni ta'ataka wal amala bima yurdik, na unifanye mimi nijihimize zaidi katika kukutii wewe. Wal amala bima yurdik, na kufanya yale mambo ambayo kwamba wewe Allah unayaridhia. Watajannuba lima yuskhituk, Mwenyezi Mungu naomba uniepushe na kuyafanya yale mambo ambayo kwamba yatanifanya niwe katika ghadhabu zako. Ya arhamar rahimin, ewe mwingi wa huruma. Haya ni maneno mazito na dua kubwa ambayo Bibi Fatima Az-Zahra alayha salamu anatufundisha akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dua hizi ambazo kwamba zinafundishwa na Bibi Fatima Az-Zahra alayha salam, zinafundishwa ni Ahlul Bait Rasulillah, twatakikana kuzichukua, kuzihifadhi katika vifua vyetu na kupitia kwazo kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni dua zinazotoka katika vinywa vya watu ambao kwamba ni almasumin, watu ambao kwamba hawafanyi madhambi, ni vinywa vya watu ambao kwamba ni tahir. Kwa hivyo tukazipitia dua hizi katika maisha yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapokea dua zetu na kutupa majibu ambayo kwamba ni ya haraka. Kwa hivyo tunapeana hamasa katika kuomba dua kupitia dua hizi za Ahlul Bait alayhimus salam, hususan dua hizi Za Bibi Fatima Zahrai alayha salam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin.
Hey,